Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Mstari ni wa kwanza hadi 11 pale, lakini nitasoma haraka ili uweze kuipata story vizuri. Nipo katika kitabu cha Kutoka, mlango ni wa 4, mstari ni wa kwanza hadi 11. Ni wakati ule ambao Moses, Mwenyezi Mungu anamwambia Moses sasa aende kuwaokoa Waisraeli. Umefika ule muda na wakati ambapo Mwenyezi Mungu sasa anataka Moses aende kuwaokoa Waisraeli ili aweze kufanikisha ahadi yake. Anasema hivi, Mwenyezi Mungu sasa anamwambia Moses, Mwenyezi Mungu amemtokea Moses. Moses anamwambia, kumradhi. Moses akamwambia Mungu, lakini Waisraeli hawataniamini wala kunisikiliza, bali watasema kuwa wewe Mwenyezi Mungu haukunitokea. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Moses, unashika nini mkononi mwako? Moses akamwambia, fimbo. Mwenyezi Mungu akamwambia, itupe chini. Moses akaitupa fimbo chini, nayo ikageuka kuwa nyoka. Moses akakimbia. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Moses, nyosha mkono wako umkamate mkia. Moses akanyosha mkono wake akamkamata mkia. Nyoka akageuka tena na kuwa fimbo mkononi mwake. Niko katika mstari wa 5. Mwenyezi Mungu akamwambia, hivyo Waisraeli watapata kuamini kwamba mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zao, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, nimekutokea. Tena Mwenyezi Mungu akamwambia Moses, ingiza mkono kifuani mwako. Moses akafanya hivyo, lakini alipoutoa nje, kumbe ukawa una ukoma mweupe kama theluji. Kisha Mungu akamwambia, ingiza tena mkono wako kifuani mwako. Moses akaingiza mkono wake kifuani, na alipoutoa nje, kumbe ukawa umerudi hali yake ya kawaida kama ulivyokuwa mwili wake. Mungu akamwambia Moses, wasipokuamini au kusadiki ishara ya kwanza, yawezekana wakaamini ishara ya pili. Lakini wasipoamini hata ishara hizi mbili au kuamini maneno yako, utachota maji ya mto Nili na kuyamwaga juu ya nchi kavu. Maji hayo yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Niko katika mstari wa 10. Lakini Moses akamwambia Mwenyezi Mungu, ee Bwana wangu, mimi sina ufasaha wa kuongea tangu zamani. Hata baada ya wewe kusema nami mtumishi wako, ulimi wangu bado ni mzito. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba kinywa chako? Ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Na ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au aone au awe kipofu? Je, si ni mimi Mwenyezi Mungu? Basi nenda nami, mimi nitakiongoza kinywa chako na kukufundisha cha kusema. Namalizia hapo mstari wa 12. Kitabu ni cha Kutoka 4 wa kwanza hadi 12. 12, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, basi nenda, mimi nitakiongoza kinywa chako na nitakufundisha cha kusema. Mbona nimesema kwamba tumia ulicho nacho? Maanake Mwenyezi Mungu ameshakitia wakfu. Wakati Mwenyezi Mungu anamchukua Moses akimtuma, Moses anaona hawezi. Mwenyezi Mungu anamwambia umeshika nini? Anamwambia nimeshika fimbo. Mungu anamwambia hiyo fimbo ndio utaitumia. Anamwambia hebu ingiza mkono wako mfukoni. Moses anaingiza mkono, akitoa mkono unaukoma. Akiuingiza tena mkono ukitoka ukirudi umeshapona. Ni mkono wake. Hakuhitaji Moses aende jangwani kwanza kutafuta vitu visivyo. Alitumia kile kitu ambacho Moses alikuwa nacho. Maanake Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaamua kwamba ni wakati wa kwenda kuwaokoa Waisraeli, na kwamba alikuwa ameamua atamtumia Moses kwenda kuwaokoa Waisraeli. Kwa hiyo tayari akawa mwenyewe ameshampanga Moses, licha ya Moses hata kutojua. Wakati Moses anaona Mwenyezi Mungu amemfikisha mwisho, hadi Mungu amemwambia pia na maji ukiyamwaga pale jangwani yatageuka damu, lakini Moses bado ana huzuni, anamwambia lakini mimi mwenyewe sijui kuongea. Moses alikuwa ni kigugumizi. Anamwambia Mwenyezi Mungu pia unajua kwamba pia kuongea mimi mwenyewe siwezi. Mwenyezi Mungu anamwambia hata katika kuongea mimi nitakupa maneno ya kusema. Hata katika kuongea mimi nitakufundisha cha kusema. Tumia ulicho nacho, maanake Mwenyezi Mungu ameshakitia wakfu. Katika hali hii ngumu, sasa leo hii uko kwa nyumba unasema mimi nitaanzia wapi? Unaangalia kwa dari, unaangalia kona moja hadi nyingine. Unamwangalia mama mwenye nyumba akiingia, akitoka. Unawaangalia watoto wakirukaruka na kurandaranda juu ya nyumba, unachoka, unashindwa utaanzia wapi. Tumia ulicho nacho. Ni talanta gani ambayo Mwenyezi Mungu amekupa? Ni kitu gani ambacho mwenyewe ukijiangalia unasema by the way, hii ninaweza nikaitumia? Jichunguze tu mwenyewe, angalia ndani ya nyumba yako, angalia ndani ya maisha yako.
Angalia passion yako, angalia kitu ambacho unapenda kukifanya, angalia kitu ambacho unapenda kukisikiliza. Jiangalie mwenyewe, utatumia ulichonacho, maanake Mwenyezi Mungu tayari ameshakitia wakfu. Usisubiri kwamba sijui mpaka jirani aje afanye nini, ama sijui mpaka rais atamke nini, ama sijui mpaka waziri atamke nini. Jamani, jichunguze pale ambapo ulipo na utumie kile ambacho ulichonacho, maanake Mwenyezi Mungu alipoamua kuwaokoa Israeli hakuhitaji kitu kingine, alitumia vitu ambavyo Moses alivyokuwa navyo, na hivyo hivyo alivyotumia wakati wa Moses ndivyo atakavyotumia katika maisha yako katika kipindi hiki kigumu. Usikate tamaa, jichunguze mwenyewe, angalia ulichonacho na utumie hicho ulichonacho, maanake Mwenyezi Mungu ameshakitia wakfu. Barikiwa sana.